Katika hotuba yake ya kwanza kwa wananchi mara baada ya kuapishwa kuiongoza Zanzibar kwa awamu ya saba muhula wa pili katika uwanja wa Amani, amesema atakayeitisha amani na ustawi wa Zanzibari hatakuwa na huruma naye. Amesema wakati wa siasa sasa umepita na kilichobaki sasa ni kuhimiza maendeleo ya nchi na wananchi ili waweze kuishi maisha bora. Dr. Shein amesema hatakuwa na mbadala wa amani na mtu yeyote atakayetishia amani na usalama wa Zanzibar dola itamwandama na hatakuwa na mtu wa kumtetea. Amesema serikali ya awamu ya saba muhula wa pili atakayoiongoza haitawavumilia wazembe na wabadhirifu wa mali ya umma. Katika hotuba yake hiyo kwa wananchi, Dr. Shein ameahidi kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya hapa kazi tu.
Kwa nitaunda serikali itakayozingatia umuhimu wa kuwaunganisha wananchi wote, kuyaendeleza mafanikio yote yaliyokushapatikana na kuimarisha misingi ya sheria na utawala bora. Vile vile itahakikisha kwamba malengo makuu ya mapinduzi yetu matukufu ya Januari 12 mwaka 64 yanadumishwa na yanaendelezwa pamoja na kuendeleza na kudumisha muungano wetu. Nitahakikisha kwamba serikali nitakayoiunda itaendelea kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ili kuhakikisha wananchi wanaishi kwa amani, na tunaendelea kushirikiana katika masuala yote ya maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii kwa dhamira ile ile ya waasisi wa taifa letu, marehemu Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Mzee Abeid Amani Karume.
Dr. Shein amesema viongozi wazembe na wasioweza kufanya kazi kwa uadilifu, kujituma, ubunifu na umakini hawatakuwa na nafasi katika muhula wa pili wa uongozi wake. Amesisitiza kuwa waliozoea kufanya kazi kwa mazoea wameibebesha serikali mzigo mzito na kutoa mwanya kwa wapinzani na wananchi kuielemea serikali kwa lawama, vitendo ambavyo katika muhula wa pili wa uongozi wake havitavumiliwa. Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amewahakikishia viongozi wa vyama vya siasa walioshiriki uchaguzi mkuu wa marudio kuwa watashirikiana nao kwa ajili ya kuijenga Zanzibar mpya yenye maendeleo zaidi. Nikiripoti kutoka uwanja wa Amani, mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.